Wilaya ya Kati. Jumla ya shilingi bilioni 6.5 zimetumika katika kusaidia kaya ya maskini Unguja na Pemba zinazotolewa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania TASAF. Afua Hamad na taarifa zaidi.
Akizungumza na ZBC katika kijiji cha Mpapa, mratibu wa TASAF upande wa Zanzibar ndugu Ramadhan Khamis amesema kiasi hicho cha fedha kinachotolewa kina lengo la kuwasaidia kina mama na kina baba wenye kipato cha chini ili kujikwamua na umaskini.
Tukasema takriban ni makundi yote, sababu inategemea, sababu unajua maisha yetu ya Kizanzibari watu wengi wako vijijini, lakini makundi mengi yanaathirika zaidi ni wajane, akifuatwa na hayo wengine wenye waume, kwa sababu wengine unakuta mtu mume pengine mlemavu amepata maradhi, kwa hivyo pale pia anahangaika, ingawa mume anaye. Wengine unakuta mwanamume pengine ana mkewe, lakini mwanamume kwamba yeye ni mnywaji sana, sasa unakuta kwamba ana tatizo hilo pia makundi.
Mkurugenzi mtendaji wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania ndugu Laxos Mwamanga amesema kuja kwao Zanzibar kuna lengo kusikiliza maoni ya watu wa kaya maskini na kutafuta mbinu bora za kiuchumi kwa kuletea ustawi wa jamii.
Na kama hivi tumekuja miezi 6 iliyopita, mara ya mwisho tulikuja mwezi wa 5 mwaka jana. Kwa hiyo mwezi wa 5 kuna mambo kadhaa ambayo tuliyaona tulikubaliana. Sasa tukija katika kipindi tunaona yale ambayo tulikubaliana ya kuboresha tumefikia wapi. Halafu na mengine yanazuka katika kipindi hiki. Na tunawekea na mikakati jinsi ya utekelezaji na muda wake.
Bwana Mohamed Abdallah kutoka Benki ya Dunia na Bi Gertrude Mpanda kutoka Shirika la Maendeleo la Uingereza wamesema wamefurahishwa kuona kuwa kaya maskini wanazitumia vizuri fedha zao kwa kufanya miradi midogo midogo itakayoweza kutatua shida zao zinazowakabili.
Wamama wengi wanashuhudia kwamba wameweza kuwapeleka watoto wao shule wakiwa wameshapata angalau uji asubuhi. Kwa hili ni mafanikio makubwa kwa mradi kwamba wana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini cha zaidi pia tunaona katika miradi ile ambayo wameanza kufanya ya kazi za ziada hasa katika kuboresha mazingira, tumeona jinsi gani inaanza kuleta mabadiliko.
Wananchi wa shehia ya Mpapa wameiomba TASAF kuongezea kipato cha fedha ili kujikwamua kiuchumi. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.